بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurrumiyya ambayo imeandikwa na Sheikh Abu Abdullah Ahmad bin Thabit Al-Wasabi waffaqahu Allah, na tuko katika karatasi ya 17 katika mlango unaelezea babu maarifati alamati al-i'rab, na tumesoma kwa rafu ina alama nne ambayo ni dhamma tushaisoma, walwau tayari tumeshaisoma na irabu zake. Leo tunaingia wal alifu, alif. Wa amma al alifu, ama alif, fatakunu alamatan, inakuwa ni alama lirraf'i, ya raf'u, fi tathniyati alasma'i, katika majina ya uwili, majina ya uwili, khasatan, khasa tu bas peke yake, faqat. Alif ni alama moja tu katika nini? Katika majina ya uwili bas, haina mwenzake. Tofauti na nini? Dhamma. Dhamma ina sehemu nne inafanya kazi, tofauti na nini? Alwau. Alwau inafanya kazi katika sehemu ngapi? Mbili. Alif inafanya kazi katika sehemu moja peke yake katika rafu. Anasema nambari 5, ai maana yake yu'rafu raf'u al-ismi al-muthanna, inajulikaniwa kurufaishwa jina la uwili biwujudi al-alifi, kwa kupatikana nini? Alif fihi, ndani ya nini? Hilo jina. Ikiwepo alif katika jina hilo la uwili, basi inakuwa inarufaishwa kwa alif niyabatan, hali ya kuwa ni niaba ani dhammati, ya dhamma. Kwa hii niyabatul alif ani dhamma ndio topic ya leo, niaba ya alifu kutokana na dhamma. Kisha akasema wal muthanna, muthanna nini? Huwa ma dalla ala ithnaini, ni ile ambayo imejulisha nini? Vitu viwili vya kiume, au ithnatain, au vitu viwili vya kike, biziyadati alifin wa nunin, kwa kuzidi nini? Alif na nun katika mufradi wake. Mathalan muslimun, zidisha alif na nun itakuwa vipi? Muslimani, muslimani, au yai wa nuni, au zidisha nini? Ya na nuni. Nakusudia nini katika sehemu ya nasbu? Mfano raaitu muslimaini, raaitu muslimaini, imeeleweka? Kakauli, kwa mfano kauli yako almuhammadani, Muhammadi wawili, walhindani, na nani hao? Hindu wawili, sawa. Wa nahwihima, na mfano kama hiyo. Jahada almuhammadani, wamejitahidi Muhammadi wawili. Ona mahalu shahidi katika sehemu hii, jumla hii, sentensi nini? Ni hiyo almuhammadani. Wa hajjatil hindani, na wamehiji Hindu wawili wamehiji. Ona mahalu shahidi ni hiyo alhindani. Fakullu, anasema fakullu almuhammadani, kila Muhammadi wawili, walhindani, na hindani wawili, katika irabu hawa inakuwa ni fa'ilun marfu'un, ni fa'ili aliyerufaishwa. Wa alamatu raf'ihi, na alama kurufaishwa kwake alalifu, ni alif, niyabatan ani dhammati, niaba nini? Adhamma, liannahu muthanna, kwa sababu hakika hiyo ni muthanna. Hiyo ni irabu aliyotia yeye ambayo ni nyepesi kidogo.
Sisi katika irabu ambazo zimekusanywa katika ile makala yetu, tukasema sisi mfano hapo tutachukua mfano mmoja tuutie irabu huo waliotia yeye hapo. Mfano tuchukue hiyo, tutachukua hiyo jahada almuhammadan, sawa, unatosha huo jahada almuhammadan, kwa sababu sisi tunataka hiyo almuhammadan tu. Sasa irabu yake hiyo jaa tutasema nini? Hii mnaijua jaa nini? Fi'lun madin mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Almuhammadani sasa irabu yake kubwa ni hii, tunasema ni fa'ilun marfu'un, ni fa'ili alirufaishwa, wa alamatu raf'ihi, na alama kurufaishwa kwake kama alivyosema al-alifu ni alifu, niyabatan ani dhammati, niyaba dhamma kama alivyosema yeye, liannahu muthanna, kwa sababu ni muthanna. Sisi tutazidisha wanunu, na tulisema katika darasa iliyopita ilivyokuwa tunatia irabu katika nini, jamu almudhakkari as-salimu, tunasema wanunu na nuni iwadun ni badali ani tanwini, kutokana na ile tanwini fil ismi almufradi, katika jina moja. Kwa sababu hiyo Muhammad katika jina moja tunasema hivi kwa mufrad Muhammadun, kuna nuni pale tunaitamka ile nuni, tuntaqu, inatamkwa lakini la tuktabu, lakini haiandikwi. Sasa ikija katika muthanna, jina la uwili, inakuwa ipo, inatoka, inaandikwa Muhammadani. Sasa ile na ni ile nuni ile tunasema wanun ni iwadun, ni badali ani tanwin, badali ya ile tanwini iliyo katika nini, fil ismi mufrad, katika jina la umoja. Haya, kwa ina maana al-alif inakuwa ni alama ya rafu katika nini, katika al-muthanna peke yake, khasa bas, hakuna jingine. Tunamalizia leo insha Allah taala katika nini, katika rafu. Anasema wa amma nun, ama nuni fatakunu alamatan lirraf'i, inakuwa alama ya raf'u fil fi'li almudari'i, katika nini, kitendo kilichopo. Lakini kitendo kilichopo kipi? Ataelezea wakati gani nuni itakuwa ni alama ya fi'l mudari. Anasema idha tasala bihi dhamiru tathniyatin, pale pindi itakapongana na nini, dhamiri ya tathniya, dhamiri ya uwili. Dhamiri ya uwili ni ipi? Yaf'alani, taf'alani, tadhhabani, yadhhabani, ndio hiyo. Au dhamiru jam'i, au dhamiri ya nini, ya wingi. Anakusudia nini hapa? Yadhhabuna, tadhhabuna. Kwa ile ya kwanza ni nani? Antuma tadhhabani au taf'alani, huma yaf'alani au huma yaf'alani au taf'alani, tegemea kama wanawake taf'alani, ikiwa ni wanaume yaf'alani. Antuma wote wanatumia nini? Taf'alani, tadhhabani. Dhamiri jam'i ni nini? Ni ile antum tadhhabuna, hum yadhhabuna. Imeeleweka? Au dhamiru almuannathati, au kiungana na dhamiri ya kike almukhatabati, ya mzungumzishwaji. Dhamiri ya kike ya mzungumzishwaji ipi hiyo sasa itakuwa? Anti tadhhabina, anti taf'alina, hiyo ndio inayokusudiwa. Imeeleweka? Barakallahu fikum, Allahu yaftahu alaykum. Nambari moja chini anasema ai, maana yake yu'rafu, inafahamikiwa raf'u al-fi'li al-mudari'i, kurufaishwa kitendo kilichopo, almuttasili bihi, kilichoungana kitendo hicho na nini? Kitendo hicho kilichoungana na nini? Alifu lithnain, na alifu ya ithnain, alifu ya uwili ambayo ndio hiyo taf'alani au yaf'alani. Naam, kisha akasema tena Au wau aljamaati, au kaungana nini? Wau ya wingi. Wau ya wingi ni ipi? Yadhhabuna, tadhhabuna. Au yaul mukhatabati, au ikaungana na ya ya mzungumzishaji, tadhhabina, moja tu peke yake. Biwujudi nuni, kwa kupatikana nuni, fi akhirihi, katika mwisho wa vitendo hivi, inakuwa ni niabatan ani dhammati, niaba nini? Ya dhamma. Hivi vitendo ukiviangalia vyote vimemalizia nuni, ndio maana tukitia irabu tunasema nini? Bithubuti nun, kwa kuthibiti nun. Annunu athabitatu, nuni iliyothibiti. Kaqaulika, mfano kauli yako unaposema azaidani, zaidi wawili, yatasaddaqani, wanatoa nini? Wanatoa sadaka. Walmuhammaduna, na muhammaduna, yatasaddaquna, wanatoa nini? Wanatoa sadaka. Wa anti, na wewe, ya Hindu, ewe Hindi, tatasaddaqina, unatoa sadaka. Sawa, sisi tatairabu hivi vitendo tu. Anasema fil fi'lu almudari'u, vitendo vilivyopo hivyo, au yatasaddaqani, yatasaddaquna, tatasaddaqina, hivyo. Fi hadhihi alamthilati, katika mifano hii, marfu'un, ni vyenye kurufaishwa, wa alamatu raf'ihi, na alama kurufaishwa kwake, thubutu nuni, ni kuthibiti hiyo nuni mwisho, niyabatan, hali ya kuwa ni niaba, ani dhammati, dhamma. Kwa hichi, kwa hapa ina maana topic hii nini? Niyabatu nun ani dhamma, niaba nuni kuhusiana na dhamma. Liannahu, kwa sababu ittasala bihi alifu lithnain, imeungana na nini? Alifu ya uwili, au wau ljamaati, au wau ya wingi ya jamaa ya kundi, wau ya kundi ya watu wingi, au yau lmukhatabati, au yau ya mzungumzishwaji. Wa hadhihi alalifu, na hii alif, walwau na wau, walyau na ya, dhamirun muttasilun, katika irabu unasema ni dhamiri zilizoungana, fi mahali raf'i, katika sehemu ya nini? Ya rafu fa'ilun, imekaa katika sehemu ya rafu ya fa'il. Hapo ilikuwa nani? Fa'il, kwa wamekaa wao. Kwa hizi inaitwa irabu nini? Al-irabu al-mahalli, utakuja kuona huko mbele irabu za mahali, mtu amekaa sehemu si ya kwake. Faidatun, faida, hadhihi al-af'al, vitendo hivi, wa nahwuha, na mfano wa hivi, tusamma, vinaitwa bil amthilati al-khamsa, mifano mitano. Baadhi wanachuoni nahwu wanaita mifano mitano, nasema hii ndio bora zaidi, au inaitwa al-af'al al-khamsa, vitendo vitano. Na kwa lugha ya kuanzia sasa bora tutumie nini? Al-af'al al-khamsa, vitendo vitano, kuliko kutumia nini? Al-asmaul khamsa. Tukifika mbele huko inshallah, mbeleni huko tutakuelezea kwa nini wanaita al-amthilatu al-khamsa wala si al-af'alu khamsa, lakini sisi tuchukue kwa nini al-af'alu al-khamsa, vitendo vitano. Tukija katika irabu refu ambazo tumezikusanya, mfano wa kwanza aliotoa yeye, ametoa mfano gani hapo wa kwanza? Az-Zaidani, zaidi wawili, yatasaddaqani, wanatoa sadaka. Sisi tutairabu hizo nini? Hivyo vitendo tu, yatasaddaqani. Hiyo Az-Zaidani iacheni kwanza, tusije tukajichanganya hapo, waja kasema nahwu ni ngumu. La, yatasaddaqan irabu yake hiyo ni kama ifuatavyo, kama alivyotia yeye, lakini tunasema fi'lu mudari'un marfu'un litajarrudihi 'ani an-nasib wal jazm. Ni fi'lu mudari' marfu' iliyorufaishwa litajarrudihi, kwa kutakasika kwake, kwa kuepukana kwake, 'ani an-nasib, na nini nasib yenye kunasibisha, wal jazm, na yenye nini kujazimisha. Wa alamatu raf'ihi, na alama kurufaishwa kwake nini? Thubutu nuni, ni kuthibiti nuni mwisho. Wal alifu, na hiyo alifu dhamirun muttasilun, ni dhamiri gani? Ni dhamiri ya kuunganika, mabniyun, imejengeka ala sukuni, juu ya sukuni, kwa sababu alifu hapo yatasaddaqani mabni ala sukun fi mahalli raf'in, iko katika sehemu ya kurufaishwa, fa'ilun fa'il. Ndio irabu ambayo sisi tutatia. Kadhalika mfano mwingine aliotoa almuhammadun yatasaddaqun, tunasema yatasaddaquna nini? Fi'lun mudari'un marfu'un Litajarrudihi ani an-nasib wal jazim. Wa alamatu raf'ihi thubutu nun, zote thubutu nun. Sawa, kwa zote ni nini? Thubutu nun. Lakini hapo utaongezea, na kule tumesahau, kule ongezea ukasema thubutu nun, kisha unasema li'annahu min al-af'ali al-khamsa, kwa sababu ni katika vitendo vitano. Na hapo ndio utasema hivyo thubutu nun li'annahu min al-af'ali al-khamsa, kwa sababu katika vitendo vitano. Wal wawu, na wawu dhamirun muttasil, ni dhamiri iliyoungana, mabni ala sukun, ambayo imejengwa kwa sukuni hiyo wau, fi mahali raf'i fa'il, katika sehemu ya kurufaishwa fa'il. Kwa wau hapo ndio nani? Ndio fa'il. Kadhalika alifu kule ndio nani? Katika yatasaddaqani, katika muthanna nini? Dhamiri ya tathniya ndio nini? Ndio fa'il. Chunga tambihi na kupa tambihi, usije ukachanganya madawa baina ya nini? Baina ya nini? Ya dhamiri ya tathniya, yani yatasaddaqani, ukachanganya madawa na nani? Na alismu almuthanna, jina la uwili. Sawa, ile ni jina, lile ni jina, ni ismu. Jaa muslimani, hichi ni kitendo. Sawa, hichi ni kitendo, usichanganye madawa. Ile ni ismu, hii ni kitendo. Kule ni ismu, inakuwa ni fa'ilun. Sawa, marfu'un wa alamatu raf'ihi nini? Si tuanza kusoma nini? Al-alifu niyabatan ani dhammati li'annahu muthanna. Hapa ni kitendo, unasemaje? Yatasaddaqan unasemaje? Au yaf'alan unasemaje? Fi'l mudari' marfu' alamatu raf'ihi, au fi'l mudari' marfu' litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi thubutu nuni. Hapa ni kuthibiti nuni, hiyo nuni ndio alama hiyo. Kule alama yake nini? Al-alif. Hapa ni nuni. Usichanganye madawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachanganya. Kwa thubutu nun li'annahu min al-af'ali al-khamsa. Kule nini? Li'annahu muthanna, huku li'annahu min al-af'ali al-khamsati. Sawa, imeeleka huku ni thubutu nun, imefahamika. Kisha ndo naongezea wasema wal alifu dhamiru muttasil mabni ala sukuni fi mahalli rafi fa'ilun. Haya, kwa hiyo yatasaddaquna ndio hivyo hivyo. Walwawu dhamir muttasil mabni ala sukuni fi mahalli rafi fa'il, fi mahalli raf'i fa'ilun. Haya, kadhalika mfano mwingine wa mwisho kwa kumalizia, wa anti, na wewe mwanamke, ya Hindu, ewe Hindi, tatasaddaqina. Hii tatasaddaqina irabu yake itakuwa vipi? Fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi 'ani an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi thubutu an-nuni li'annahu min al-af'ali al-khamsati, kwa sababu katika vitendo vitano ndio maana irabu yake inakuwa ni thubutu nun. Lakini hapa fa'ili nani? Wal ya'u dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun, zote ni mabni ala sukun. Alif mabni ala sukun, wawu jamaa mabni ala sukun, ambao alif ni dhamiri tathniya ni mabni ala sukun, na wawu jamaa ni mabni ala sukun, na wote ni fa'il. Sawa, fa'ilun. Kadhalika na ya ni mabni ala sukun, zote ni mabni ala sukun. Sawa, fi mahali raf'i fa'il, katika sehemu imekaa sehemu ya kurufaishwa mtenda. Umefahamu hizo irabu? Wa hakadha, na nyinginezo ndio hivyo hivyo utatii irabu. Kushika hizo irabu zihifadhi. Irabu zinafahamikiwa na zinahifadhiwa, zinakremiwa, tukremu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.